Kwanza wasikia dundo hilo? Madundo akina Escudo hayo. Mapiano yani. Mwenzenu mimi shabiki la Yanga. Wakijipitisha napiga bao, asante.
Acha
Ndo hayo, twende mjini baba.
bwana, usajili katika timu ya wananchi Young Africans, tumeona vyuma vinashuka. Watu waliochukulia poa sana kwenye usajili, sasa hivi watu wameanza kunyamaza, ndugu yangu Godi.
Tumeanza kufumba midomo ya watu ambao hawajui soka. Young Africans ndio timu bora kabisa kwenye usajili ndani ya miaka mitatu minne sasa hivi. Tunavyozungumza tangu kwenye uongozi wa Engineer Hersi Said na tajiri kama Khalid Said Mohamed. Sisi ndio watu ambao tunasajili vyuma kweli kweli. Mchezaji yote unayemwona bora, wale ma MVP walio bora wanakuja kwenye klabu yetu. Ma MVP wa michongo wataenda kwenye timu zingine, lakini kwetu sisi ndio tunaofanya usajili ulio bora. Na msimu huu tumeangusha vyuma, tumepunguza watu, tumetia vyuma kweli kweli. Na hivi vyuma ndio vitakavyotia adabu watu msimu huu. Kaka, nakwambia mimi, watu wamerukaruka na viusajili vyao vya ajabu ajabu. Umesikia kuna mwingine kala chuma tatu, kuna Esperance de Tunis. Timu kama Esperance sio kufunga chuma tatu. 3-0. Umesajili hapo, umeteka eka we. Umechukua watu mpaka wa milioni 200, umedhulumu watu. Unaenda kukutana na Esperance, wale wa mchongo wameshakula tende na harua, wanakupiga chuma tatu. Wengine wamekula 17 huko nasikia kwa moja. Alafu wameondoka hapa na jeuri ya usajili. Tutakutana nao tutapiga nyingi sana. Zile 17 zilizopigwa Uturuki zitapigwa hapa. Na zile chuma tatu zilizopigwa huko Tunisia ziko Tanga pale zinawasubiria watu.
Kuna mkubwa kala 17.
Kuna mmoja kala 17 kwa moja anasema wachezaji hawana fitness ndio wanaandaa fitness zao, na kuna mwingine kala chuma tatu kwa sifuri pamoja na usajili wote wa kina Tototo sijui na nini, lakini bado na yeye kala chuma tatu. Kwa hiyo sisi usajili wetu tuliofanya, kwanza brother, nikwambie midfield anaitwa Zidane Zizou au Pancho au Pacome, ni kiungo ambaye kwenye ligi ya Ivory Coast kwanza ni MVP, lakini kachukua tuzo ya kiungo bora, lakini pia kawa mchezaji bora na bado ameingia kwenye kikosi bora cha msimu cha ligi ya Ivory Coast. Huyo ni mtu katari ambaye sisi tumemleta kwetu kwenye ardhi ya Tanzania. Anakutana na MVP wa msimu ulioisha wa ligi ile ile, anakuja kuungana na ndugu yake. Lakini tumemchukua fullback bora ya kulia wa ligi ya Ivory Coast ambaye ni fullback kweli kweli wa moto, anaitwa Yao Yao. Huyo ni hatari. Double center hapo tumeenda kuongeza mtu anaitwa Gift Fred. Ni mtu hatari kweli kweli. Ndugu yangu, ukienda kuangalia zile winga ambazo tumeongeza, tazama winga ambazo tulikuwa nazo miaka miwili hii tunahangaika na kina Tuisila, winga ambazo haziwezi kuingia ndani, zinakimbilia sana pembeni na mafanikio tumeyapata. Tunaingiza winga ambazo zinaweza kuingia ndani, zinaweza zikasababisha penalty, zinafunga kweli kweli. Msimu huu ndani tukiwakosa tano, wakipuchuka puchuka wanakula saba. Ligi tutatangaza bado mechi tano, ya iliyopita tumetangaza kwenye mechi tatu si mbili. Hii tutatangaza mechi tano na kwenye Champions League msimu huu nusu finali, finali tunacheza wenyewe.
Godi, nimeona baadhi ya mashabiki wa tani zako wanaanza kuita Yanga eti ASEC Mimosas ya Tanzania. Wachezaji watatu mmewachukua ASEC Mimosas.
Na bado ASEC Mimosas ni moja kati ya tunasema academy nzuri barani Afrika. Moja kati ya sehemu ambayo kunatengenezwa wachezaji walio bora ambao wanauzwa barani Ulaya kutokea Afrika, wanatokea ASEC Mimosas. Lakini hapa hapa Afrika ile timu msimu uliopita waliuza wachezaji zaidi ya 14 msimu ulioisha kwenye kikosi chao, na msimu huu tayari wameshauza wachezaji zaidi ya 9. Yaani unaona Young Africans tumebeba wawili na bado inawezekana kukawepo na watatu vile vile, lakini unaona kwenye timu zingine za kaskazini wameenda kubeba pale wengine pale pale ASEC Mimosas na madunduka wakaenda kuuziwa Maguire. Sijui kama umeligundua hilo. Kama ambavyo West Ham walivyokuwa wanamhitaji Harry Maguire na madunduka nao wameuziwa Maguire. Kama ni kama Maguire, kwa sababu Kramo sio winga wa kuingia ndani, sio winga wa kisasa, ni winga wa kizamani. Walikuwa wanaongea madunduka kwamba sisi tulikuwa na Tuisila alikuwa anapiga sana.
Sana kwenye dirisha la usajili tuliposema tunaleta namba 6 ambaye kwanza ni mchezaji mkubwa mwenye uwezo mkubwa, mchezaji ambaye atasababisha kila wiki kuwepo na klipu za mitandaoni kuwa gumzo.
Nafurahi sana kwa sababu pia bwana, wananchi pia mna upendo sana. Wananchi mna upendo sana na mimi nimefarijika sana. Bwana, niongezee maiki, 1 2, okay, yes, okay, yeah. Punguza treble kidogo, treble punguza, yeah, okay.
Mchezaji ambaye alimfundisha Bernard Morrison kupanda mpira juu, tulikuwa tunamaanisha Skudu, mchezaji ambaye ana talent kubwa sana kwenye mpira.
Naomba niwakumbushe tu ya kwamba tukiwa bado tuko pamoja, leo ni siku yetu kubwa kabisa, wananchi inatakiwa kufurahi kwa pamoja wananchi, na kikubwa zaidi niwaambie tu ya kwamba lengo ni kukumbushana kwamba siku ya tarehe 22 ni Jumamosi, sio siku mbali sana, ni Jumamosi tunakutana pale Mkapa Stadium ambapo pale kutakuwa na burudani nyingi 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 zaidi.
Kuna vingi vya kupenda, unaweza ukapenda mpira kufunga magoli, kwa watu wa betting watapenda matokeo zaidi, lakini kwenye mpira kuna vingine vizuri zaidi ambavyo watu wa mpira wanapenda kuviona. Unapoona Ronaldinho Gaucho amebaki kwenye mioyo ya watu wengi, sio kwa sababu alikuwa anafunga sana.
Labda niwadokezee karatiba kafupi tu, kafupi tu, kwa siku ya Jumamosi kachapamua kidogo tunaimba.
Ronaldinho alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira ndani ya uwanja. Ana uwezo wa kuwapiga watu dalzi, ana uwezo wa kuwapiga watu vitobo, anauchezea mpira.
Bwana, burudani siku ya tarehe 22 Jumamosi, yani kwanza mageti yote yatakuwa wazi kuanzia saa 4 kamili asubuhi, yani saa 4 tayari mageti yote yako wazi hapo Mkapa.
Yani watu wanaenjoy, watu wale wanaopenda mpira. Achana na wale watu ambao wanapenda zaidi kubeti, watu wanaopenda mpira. Kwa hiyo watu wanaopenda mpira wanaelewa nini maana Skudu, wanaelewa, wakimwona Skudu wanajua nini kimeleta. Sisi tulimpenda Ronaldinho, tuliompenda Robinho, tuliompenda Neymar, wanaompenda Vinicius sasa hivi, wanaompenda yule wa Manchester United Antony.
Alafu sasa kwa upande wa burudani, mama yangu, wasanii ni wengi sana, nikisema niwataje hapa itakuwa saa 12, lakini burudani pale uwanjani zitaanza saa 6 kamili, yani
Kuna vitu wanavyo. Antony sio mchezaji kwamba ana madhara sana, lakini kuna vitu wanavyo watu wa mpira tunavipenda. Kwa hiyo mimi kwangu Skudu anastahili kuwa namba 6 ile ambayo tuliambiwa ni waziri wa raha.
panda tena wasanii watakuwa wengi,
Kwenye mpira kuna raha zake.
siwezi kuambia mambo mengi sana, lakini pia itakuwa balaa zito.
Moja kati ya raha ambazo tunazipata kwenye mpira Skudu anazo, na tunaamini tutaenjoy tutakapokuwa Benjamin Mkapa, sababu kwenye mpira umeona Bayern Munich juzi wameshinda 27-0.
Bwana, naomba sasa, kabla sijamkaribisha Fumau, si ndio?
Mpira ukishafika goli 15 si 10 unakuwa una radha tena kuangalia, lakini kama kuna vitu kama ambavyo Ronaldinho anavyo, una uwezo wa kutizama mpira mpaka unaishi.
Kabla sijamkaribisha Fumau, naomba niwakumbushe tena kutoka CRDB, tuko nao sisi wanayanga da Young Africans, tumeungana na CRDB, ndio maana mimi nimevaa, unaona kajezi kangu, sio t-shirt, hii ni jezi kabisa, hii jezi upande huku ni CRDB, upande huku da Young Africans, kwa sababu CRDB wametuunga mkono mkubwa sana wa kufanya wanachama, yani kwanza wanachama wengi tulikuwa
Kwa hiyo ukienda kuangalia sisi tutakapokuwa tunapiga madunduka 7 si 6 msimu, ili tuendelee kuwepo pale tunashangilia yale magoli, lazima kuwepo na Skudu ambaye kuna vitu anatuonyesha labda vya kuwapiga matobo kina Shomari Kapombe, kuwatiatia vidalizi wale kina Chemaloni. Yani kuna vitu anavyo Skudu ambavyo atavifanya, tutakuwa tuna enjoy tu kuangalia mpira. Sisi starehe ya mpira sasa hivi kwa Tanzania wanayo Young Africans, hawana watu wengine.
Lakini nao wamesajili, umeona kina Onana, kina Kamoa wale.
tunatumia kadi za zamani zile, lakini sasa hivi unapata electronic kadi, sio kadi tu, ni electronic kadi.
Onana ni bebi tu wa Diamond bwana wewe, hakuna Onana mwingine. Onana mwingine ni mchezaji ambaye ni goalkeeper wa Manchester United. Hao wengine wote wa mchongo.
Kadi hiyo CRDB wamesema unaweza ukapata mkopo kupitia
Wanakuambia wamesajili vizuri sana kuliko timu yoyote Tanzania, ile klabu yoyote.
Washakula 17-1 usajili wao ambao wanatamba nao.
kadi yako hiyo hiyo hapo hapo CRDB na ukafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo kama ni shabiki wa Young Africans, tunakuomba fika pale, kachukue kadi yako uwe mwanachama sasa.
17-1. Unalijua hilo? Una taarifa hizo? Washakula 17-1 asili ya kambi Uturuki huko. Uturuki huko. Hapo nasema wamesajili vizuri.
Na niwakumbushe tena, jezi zinapatikana JSM zote na kwa mawakala wetu wote ambao wamekabidhiwa jukumu la kuuza hizo jezi.
Subiri warudi hapa. Wanakula chuma na Singida. Singida unajua walikojichimbia? Singida wamejichimbia chini ya mawe mjini Singida. Ndio pre-season yao wanakoifanyia.
Tuhakikishe Jumamosi tukifika pale asubuhi, aidha mchana, basi tayari umevalia jezi yako.
Wanawasubiri madunduka pale ndo wakati aibu. Gomez yuko pale kashaoa saizi, ana stress ya mwanamke, ana stress ya mpira, mkataba anao mpya, anacheza mpira anasubiri tu kwa vyuma.
Bwana Famau, popote ulipo na kuomba kwa stage.
Bwana kibegi kimefika bwana kileleni mlimani kule bwana.
Fumahu, popote ulipo na kuomba kwa
Umeona?
Hapo hii niliwaambia jana kwamba wale wanasema wanaenda kwenye kutambulisha jezi na kibegi chao.
stage. Usogeze kule.
Mimi nilikwambieni wale ni watu wa mchongo. Hawafiki pale juu. Na jana umeona walioenda wameishia kituo cha kwanza, yani ni kama mtu katembea kutoka Manzese mpaka Shekilango, alafu kaishia hapo, kashindwa kupandisha mlima.
Ahmed Ally. Kuna wengine tumeona wamerudi bwana. Umeona wewe?
Walioenda sio watu ambao waliandaliwa kupandisha mlima. Walioenda ni watu ambao kila siku kwenye ule mlima wanapanda, na wao wenyewe kulingana na mazingira ya hali ya hewa ilivyo sasa hivi wana uwezo pia wa kutokufika. Alafu mkaambiwa bwana, wale watu tumeshindwa kutambulisha jezi, kumbe jezi hakuna. Hilo ndio jambo ambalo wanalo wajanja mjini, sisi tunawajua.
Kwa utakuwa kile kibegi kiko empty kile.
Kile kibegi, mimi nakupa siri, kibegi chao kingekuwa wazi kama hivi. Unaona kibegi kikiwa wazi kama hivi, kile kibegi kina koti la Mangungu, kile kibegi kina miwani ya yule bwana anaitwa Jaribu Tena, unamjua Abdalla Jaribu Tena.
Kwa jezi hakuna mo.
Kaka, jezi zingekuwemo Ahmed Ally asingekubali kuacha ile jezi. Wewe kweli unaipenda Simba, hutaki kufa kwa ajili ya Simba? Unaipenda Simba kweli? Wanaoipenda Simba yao wako tayari kupandisha nayo Simba mpaka hata kwenye saruji kule juu kule. Lakini walioenda pale kwanza wale inawezekana sio Simba kweli.
Hawajafika.
Mimi nakwambia wale walioenda pale ni Simba wa mchongo. Simba kweli asinge kulitelekeza begi kwa kumpa yule mtu hapa.
Wananchi, wananchi,
Wale watu waliowapa kibegi sasa mimi ndio nakupa siri.
hizi kelele sizisikii. Wananchi mmeboa sana.
Wale ni Yanga damu.
Wananchi, sijasikia.
Wale watu kazi yao kuwapandisha watu mlimani ni Yanga damu.
Wananchi,
Kwa hiyo wale waliopandisha kibegi
Kile kibegi ndo kishapotea tena pale. Kile kibegi ndo kishatawanyika pale.
Godi.
Tupo hapa.
Godi.
Shekhe, kile kibegi ndo Kile kibegi walitakiwa wapandishe nacho, wahakikishe Ahmed Ally kakishika kwa pani mpaka kinaingia, yaani kiko hapa, lakini kakitelekeza. Ataambia nini wana Simba yule? Ataambia nini madunduka Ahmed Ally kwamba kibegi tuliowakabidhi wamefariki au imekuwaje, wamepoteza uhai? Maana kwenye kupanda mlima Kilimanjaro, kwa sheria ninazozijua mimi nimepandisha, kwanza lazima usaini kifo,
Bwana wananchi, familia imeongezeka, tunaitwa Young Africans bin Ukwadu, bin Ugwadu,
lazima. Na ukifika kule juu lazima upewe cheti cha kwamba wewe umepandisha mlima Kilimanjaro na urudi na cheti chako. Mimi cheti ninacho.
Mzengele,
Ukimwona mtu amepandisha mpaka kile kituo ambacho madunduka wameishia pale pale, wewe hujapanda mlima, yani wewe ni mzururaji kati ya wazururaji ambao wameenda kwenye mkoa wa Kilimanjaro, wameenda kuzurura, hujapandisha mlima.
tunaitwa bin
Kwa hiyo watu wote wa mchongo ambao waliishia pale.
Yule Maxi Nzengeli, nataka shairi lake kwanza, tusikie.
Kwani tulikuwa tunaona jana wamevua mashati wakwambia tumevua nguo na tunapanda.
Sasa pale walipovua mashati, kuna sehemu kunaitwa Mavi Mavi, ukifika lazima unye. Unalijua hilo kwenye kupandisha mlima Kilimanjaro, kuna sehemu ukifika lazima unye.
Kwa hiyo utakosema kuna watu
Ahmed Ally hiyo sehemu hajafika, angekunya vile vile na angetoa kinyesi, ni pale lazima angekunya.
kwa hiyo angefika
Lakini mimi ndo nakwambia sasa, ukizungumzia kuupanda mlima Kilimanjaro, kwanza lazima uwe na afya iliyo njema kama za mashabiki wa Young Africans.
God.
Nataka shairi la
Kama umeona kuna klipu mashabiki wa Young Africans tayari ile jezi yetu ya msimu huu imeshapanda pale mlima Kilimanjaro. Watu wenye afya njema tayari washaipandisha jezi ya Young Africans pale.
Wanasema zile mmelianika.
Hii ya msimu huu ishafika pale kileleni. Kwa hiyo wametafuta sababu, lakini kwenye hizo sababu pia wameshindwa kufika kileleni, na watatafuta sababu zingine ambazo hawawezi kupandisha jezi ya madunduka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro.
Wamerudia njiani.
Mkude Ugwadu.
Wamesharudi, wako chini huko pikniki na wanaendelea kula starehe zao.
Bwana, mimi nataka namba 6 wetu kwanza wamjue.
Kilichowapeleka ni kwenda kula starehe, lakini sio kwenda kupandisha jezi kwenye mlima Kilimanjaro.
Nasemaje? Namba 6 ni nani?
Bwana Godi, shukrani ndugu yangu.
Vipi na watu juu namba 6 tena? Sikutangaziwa.
Kila la kheri ndugu yangu.
Anaitwa nani?
Tukutane Jumamosi.
Tukutane Jumamosi pale kwenda kuiangalia mechi kubwa, mechi ya kisasa, mechi yenye hadhi ya nusu fainali ya CAF, mechi ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi kubwa sana ambayo hata gharama zake za kwenda kuangalia zina hadhi ya hiyo mechi. Kwa hiyo ni mashabiki, wewe ukikosa umekosa raha. Burudani hizi za wasanii wakubwa wote wa nchi ziko pale. Kwa hiyo unataka nini kingine zaidi ya kwenda kuangalia burudani za mashabiki wa Young Africans, kula raha ya siku ya Yanga Day. Kwa hiyo wakaribie tu wananchi.
Godi, shukrani ndugu yangu.
Haina noma.